Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida, au sio bwana? Kazi yetu kubwa ni kusogeza yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo tupo kwa ajili ya kukusogezea exclusive interview na vitu vingi ambavyo vinatokea kwenye jamii, na siku ya leo tupo na exclusive interview na dada wa Rich Mavoko, au sio bwana? Unafahamu kwamba Rich Mavoko kwa sasa anafanya show Chaka tu Chaka, au sio bwana? Mojawapo ya video ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni ile ambayo ilikuwa ikimuonesha Rich Mavoko kiimba kwenye uwanja mkubwa ambao watu wengi waliubeza sana kwamba kiwango cha Rich Mavoko kimepungua, au sio bwana, kwamba inawezekana vipi msanii kama yule ambaye aliwahi kusajiliwa WCB akawa anafanya show kwenye uwanja wa mpira. Sasa tukaona isiwe kesi, tumtafute mtu wake wa karibu ambaye tutaweza kufahamu vitu viwili vitatu kuhusiana na Rich Mavoko. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mi mzima.
Kupoa kabisa?
Niko poa kabisa.
Mambo yanaendaje?
Fresh.
Okay, sawa. Tumeona ile video ambayo ya Rich Mavoko akifanya show Chaka tu Chaka kama ambavyo watu wanasema. Sasa tukaona isiwe kesi tumtafute mtu wake wa karibu na Rich Mavoko. Vipi baada ukiona ile video ambayo inamuonesha Rich Mavoko akifanya show uwanjani, na kama sikosei ulikuwa ni uwanja wa mpira, wewe kama wewe uliuonaje?
Yaani kwanza mimi kama mimi nimefurahi kwa sababu huwezi mtu msanii kama msanii huwezi ukakaa mwaka mzima hujafanya interview, yani huja perform, hujafanya show kwa muda, haiwezekani. Wewe sio msanii. Yaani raha ya msanii ufanye kila mwaka, ufanye show ya maana, uingize, yani wape watu changamoto. Ndio kama Rich Mavoko alivyofanya. Yeah.
Unaona sawa kabisa?
Mimi naona sawa kwa sababu yeye ni msanii mkubwa, kama vile yani alivyofanya show kubwa. Kwanza ukiangalia miezi kama hii ni miezi ya hela. Kama vijijini huko ni mavuno, watu wanavuna, wana pesa, kwa hiyo lazima uwape changamoto watu. Kama hivyo alivyofanya mwenyewe show yake, amejipatia riziki. Wengi wanaongea vibaya, lakini ni kweli amefanya show nikawaamsha watu watatu.
Okay, sawa. Watu wanasema kwamba Rich Mavoko kiwango chake kimepungua ndio maana anafanya show vijijini. Unakubaliana na hili?
Kwa mimi nakataa. Kwanza mpaka uone watu walivyompokea. Yaani kwanza yeye ni mtu ana jina. Walivyojua tu siku fulani Rich Mavoko anaingia, watu walijaa wengi, akapata yani watu wamempokea vizuri. Kwa mimi yani napenda na natamani iwe hivyo kila miezi au kila mwaka. Afanye perfume yake kama vile, ajipatie pesa kama vile. Ni watu wa Tanzania kwanza, kama mimi ndugu yake, yani rafiki yake wa karibu, nimefurahi sana. Yeah.
Kwa hiyo wewe ambacho kilikuwa kinakuuma sana kwamba haiwezekani msanii kumaliza mwaka hajafanya show yoyote hata kijijini tu.
Ni kweli wapo wasanii wengi, siwezi kuwataja kwa majina. Wakiambiwa wafanye wa perform kama hivyo alivyofanya yeye show kubwa, yani kwanza ya live, alafu ni Uswazi, ni vijijini, hawawezi. Rich Mavoko ni msanii mkubwa, anajiweza. Na ndio maana umeona kafanya kama vile show yake, kahit vizuri, watu wamempokea vizuri, wanaongea vibaya wacha waongee. Yeah.
I say, lakini mapromoto wake watu ambao inasemekana walimshawishi ni Tini White pamoja na Mkojani. Wewe kama wewe unaona kabisa wamempeleka sehemu ambayo ni sahihi au anastahili kutokana na kiwango chake?
Kwa mimi hapa unavyojua, yani nilivyo kwa mtazamo wako, hawajafanya kitu kibaya kwa sababu yule ni msanii. Kwanza ukimwangalia Tini White, Tini White ni msanii mkubwa, muigizaji mkubwa. Yaani Tini White ni msanii, kwa anajua nikifanya hivi nitaongeza hiki, nikifanya hivi nitafanya. Yaani yeye alivyofanya hivyo hakukosea, bali amemwamsha vizuri tu Rich Mavoko, yuko sawa. Mimi naona kwa upande wangu kapatia. Sasa sijui wengine ambao wanazungumzia vibaya. Yeah.
Kwa hiyo unaungana na watu ambao wanampromote Rich Mavoko. Na lakini pia tukiangalia kwa upande mwingine inasemekana kwamba Rich Mavoko kwa sasa kiwango chake kimepungua sana baada ya kujitoa kwenye record label kubwa ya WCB Wasafi. Unahisi Rich Mavoko anastahili kuwa hapa kwa sababu tayari alishakuwa kwenye record label nzuri kabisa ambayo inaitwa WCB Wasafi akiwa kama msanii, na baada ya kujitoa tu watu wakasema umejitoa WCB Wasafi lazima utapromoka kimziki.
Hapana, yani kwa mimi kwa kusema hivyo hapana. Wasanii wengi mbona wamejitoa kwenye iko kikundi ulichosema. Wengi wamejitoa na bado wanajishikiza wenyewe na maisha yao yanaenda kama kawaida. Ndio maana Rich Mavoko akasema hapana, siwezi kukaa hivi hivi. Ndio kama hivyo anatoka aenda mikoani, anajitafutia mwenyewe chaka bichwaka, anajitafutia kama hivyo, ana perform vizuri, anajaza watu, watu wanampokea vizuri. Yeye iko poa. So kama ukitoka sehemu fulani huwezi kujikita kwengine, hapana.
Video ambayo Rich Mavoko alikuwa akiperform kwenye uwanja ambao inasemekana kama ni wa mpira, na baadhi ya wanakijiji wakienda kumtunza buku mbili, buku 3,000, 2,000, au sio bwana? Hiyo ndio imemuibua Rich Mavoko kwamba arudi kwenye situation ya kawaida, au unaona kabisa hiyo video imemdidimiza sana Rich Mavoko?
Hapana. Yaani kama msanii kama vile ndo vizuri. Kwa sababu kwanza yeye mwenyewe amefurahi kwa sababu anaona Watanzania bado wanampenda. Kutoka mjini kwenda kijijini kama vile kufanya nani kubwa, show kama ile kubwa na watu kumpokea. Kwanza mwenyewe nahisi ana amani moyoni, anajua bado mimi ni mtu peke yangu naweza. Ndio maana unaona kama vile kafurahi mwenyewe ana perform. Sawa, katunzwa buku 2000 ni yake, lakini mwenyewe yuko sawa na yeye mwenyewe pia anamsupport, yani anamsupport vibaya vibaya
Unamsupport zaidi.
zaidi na zaidi.
Vipi na ungekuwa kwenye list ya kumsindikiza Rich Mavoko mkoani, ungekubali?
Mimi ningekubali, mimi nilitaka niende, sema tu kuna vipengele viliingiliana, sema ningekubali na bado tutafanya zaidi ya kile.
Okay, sawa. Inasemekana kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanaenda sana chaka tu chaka kama ambavyo wakina Tin White na Mkojani wanaita kwamba wamempeleka Rich Mavoko chaka tu chaka kwa sababu wanaona kwamba akikaa mjini pasipo kufanya show mwaka unaisha. Tunaingia Septemba hii sasa hivi ni Septemba, mwaka unaisha, huenda akamaliza mwaka hajafanya show yoyote ya aina yoyote, kama ambavyo wasanii wengine ambao wanasubiria show kubwa kubwa kama Wasafi, Mziki Mnene, au sio bwana? Unahisi hiki nacho kinamfanya Rich Mavoko aendelee kuwa ni msanii ambaye naye yupo kwenye form,
Ya, kwa sababu mimi sipingani naye kwa sababu mimi namjua Rich Mavoko ni msanii na pia ambao walompeleka kule wenyewe pia wanajielewa, wanajua Rich Mavoko ataenda kufanya nini na pia kitatokea nini. Yaani kama msanii ukifanya chochote, kuna watu watakupokea vibaya, kuna watu watakupokea vizuri. Kwa hiyo yani maneno ni kawaida. Mimi ninachomwombea rafiki yangu, ndugu yangu akaze, hayo ndo maisha na ule ndo uume kujipambania mwenyewe. Yeah.
asiogope?
Asimuogope mtu wowote. Haiwezekani useme labda katoka channel fulani, yani kidogo iko juu ina azi, kapelekwa kijijini, sijui kwa hayo ni maneno tu, wapo wengi sana walioambiwa hayo maneno na bado maisha yanaendelea. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba baada tu ya kuikacha WCB Wasafi, hiki ndio kitu ambacho alikuwa anakitegemea.
Hapana. Yaani hayo ni maneno, unajua yani uwezo ukamzungumzia sana kutoka kwenye huko alipotoka sasa hivi jinsi alivyo, uwezo ukazungumzia sana, ila mimi kama mimi namjua Rich Mavoko ni mpambanaji, kwa hiyo huwa anapambana. Mwache apambane, anapambania life yake. Hamna mtu ambaye useme labda mtu fulani nimetoka sehemu fulani nijikae mpaka nipate channel gani nichukue, hapana. Rich Mavoko ni mtangazaji. Yeah.
Anajitangaza mwenyewe.
Anajitangaza na pia ana yani yeye tuseme, yani sio nisemaje, tuseme yeye kama yeye.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Rich Mavoko baada ya kujitoa kwenye record label ya WCB Wasafi, wanasema kwamba hataweza kufika mbali, na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba baada ya hii clip ambayo imetrend sana kwenye video, kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Rich Mavoko akiperform mtaani, akiperform kijijini, kama ambavyo wanasema chaka tu chaka, ni kwamba ni matokeo ya kuikataa WCB.
Hapana, so hivyo. Mbona kuna wasanii wengi kwa majina siwezi kuwataja jamani, wametoka kwenye vipindi huko huko kwa Wasafi wametoka. Sasa hivi na wao wana mastudio yao, wanajitegemea. Hawategemei tena hivyo. Yaani yeye mwenyewe kaamua kujitoa na kajiweza kabisa mwenyewe kuwa nifanye kitu fulani nilete picha kwenye maisha yangu. Mwenyewe ndo kama hivyo anaenda vijijini anapiga show, anajipatia pesa. Kwa hiyo ni kawaida. Wengi sana wapo wametoka kwenye vikundi vinavyojiweza. Kwa hiyo mwenyewe kaamua kusema ngoja nisimame peke yangu nipambanie life yangu, na yupo anapambania life yake na bado Watanzania wanampokea vizuri na bado watampokea vizuri. Rich Mavoko ni mwimbaji mzuri sana sana. Yeah.
Okay, sawa. Neno moja bwana kwa wale ambao Wanapenda sana kumfuatilia Rich Mavoko, wale ambao wanamwambia kiwango kimeshuka, wale ambao wanamwambia mziki kwa sasa kwa Rich Mavoko umekwisha.
Hapa yani mimi kwa wale ambao wanaomdidimiza Rich Mavoko kwa maneno yani yasioeleweka kabisa, unatakiwa kwanza ujiamini mwenyewe. Kwa hiyo Rich Mavoko amejiamini mwenyewe, amesema kitu fulani naweza nikafanya na kikahit kama hivyo. Kwa hiyo wewe unamzungumzia vibaya Rich Mavoko, jiangalie kwanza wewe mwenyewe, una mafanikio gani? Je, unampata kivipi? Kushuka kiwango ni kawaida kwa sababu yeye ni msanii. Wapo ambao watampokea vizuri, wapo wengine wanampokea vibaya. Kwa hiyo ni kawaida tu. Pia namsi kakaangu akaze roho, maneno yapo. Mwache wanao comment vibaya kuhusu yeye, wanaomsema vibaya. Yeye ni msanii. Yaani yeye ni mti wenye matunda, lazima upigwe mawe. Yeah.
Sawa. Bwana, tuko bwana na ndugu yake na Rich Mavoko, au sio bwana, tukipata mawili matatu kuhusiana na hii ambayo imeendelea kutenda sana kwenye mitandao ya kijamii, video ambayo imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii ya Rich Mavoko akiimba kwenye uwanja wa mpira huko kijijini kwa ajili tu ya kujipatia riziki. Wakasema kwamba bwana, inakuwaje kiwango chake kimepungua. Sasa baada ya kuona hivyo tumtafute bwana ndugu yake na Rich Mavoko. Lakini pia nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha alama ya kengele.